Programu nzima ya hiyo mechi ya kimataifa itakapokuja kuwa. Jana nimwambia tumecheza mechi yetu ya mazoezi pale KMC na tumesikia milio mingi ikivuma. Tuwaambie ule uwanja ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Ni pesa zetu wana Kinondoni tumejenga ule uwanja. KMC tumempa tu usimamie. Kwa hiyo kimsingi wana Kinondoni, mimi naishi Kinondoni na upo Kinondoni. Kwa hiyo kimsingi ni uwanja wetu tumejenga kwa hela zetu ya halmashauri ya Kinondoni. KMC tumeweka msimamie. Sasa wewe uwanja sio wako, fyako fyako fyako. Mmefuata nini wewe kwako? Tumefuata nini wewe kwako? Na ule uwanja unapataje heshima kama Yanga haendi pale? Pale KMC panapataje heshima pale kama Young Africans yafiki pale akakitwanga pale? Haiwezekani. Watu wa Mwenge jana wamefurahi, wanaona na basi la Yanga linapita linaingia pale. Wafanyakazi pia ule uwanja nao wamefurahi, timu kubwa imekuja. Wewe unapiga piga maneno kwako pale. Haya, kama imekuuma hama sasa. Si ndio? Kama imewauma ameni.
Tapa kwenda.
Tafuteni, tushakuja. Na tumegundua ni patamu, tutakuja tena. Dadeki. Ni patamu na tutarudi tena. Tena waambieni kwa sauti kabisa, tumeenda, tumecheza, pichi iko safi, tutarudi tena. Wewe unaumia kwako. Huyo ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Hela zetu za halmashauri hizo. Inakuuma uma, inakuuma uma, jenga kwako. Sitakwenda pale tena na tena. Au sio bwana?
Tutarudi, tumeenjoy jana.
Tutarudi. Jana tumeenjoy na tutarudi tena KMC. Piga piga maneno huko mitandaoni, wametufuata fuata. Fuata wewe una kwako. Uwanja wa halmashauri unajimilikisha. Sisi Yanga tutacheza uwanja wowote nchi hii. Hii club kubwa, uwanja wote tutacheza tunaotaka, tutacheza. Hata Bunju wakijichanganya tutacheza vile vile.
Uwanja hauwezi kuzinduliwa kabla sisi hatujacheza.
Jichanganya na Bunju tutakuja tutacheza vile vile. Watu wanatishia sisi. Sisi tunacheza kokote. Kuta pitch imekaa vizuri tutacheza. Hiyo ndio Young Africans. Kwa hiyo KMC tumenogewa na tutarudi tena. Tunafunga hapo. Kama walikuwa wanafikiri tumeenda kubahatisha, tumebahatisha, tumenogewa na tutarudi tena KMC pale kucheza. Twende kwenye jambo ambalo tumewaitia hapa leo, ndugu zangu waandishi wa habari. Siku ya Jumamosi tumeshawatangazia lile tawi bora kabisa la vijana wa Young Africans, Young Z, litakwenda kuzinduliwa siku ya Jumamosi. Na tutalizindua kwenye eneo la Upepo Beach Garden, Kawe kule. Tutakwenda kulizindua pale. Shughuli hii itaanza majira ya saa 6 kamili mchana. Lakini ukiwahi saa 2 ruksa. Lile eneo lote la Upepo ni la kwetu Young Z. Lote ni la kwetu Young Z, lote. Kiwahi saa 1, saa 2, saa 3 ruksa. Sisi tunakwenda kulizindua tawi letu, tawi la vijana, tawi la kwanza bora kwenye umri ambao tumeutengeneza wa miaka 20 mpaka 35. Hakuna klabu yoyote Afrika ina tawi bora kubwa kama hii la Young Z. Haipo. Ni Yanga pekee ndiyo imeunganisha vijana na tumeweza kuform tawi la Young Z. Na kwa mujibu wa katiba ya Yanga, ili liwe tawi lazima hao wanachama wao wamejisajili kwenye mfumo wetu wa kielektroniki. Na ada yetu ya wanachama ni shilingi 24,000, 5,000 ni ada ya kadi. Tuna wanachama 500 mpaka sasa hivi ambao wameshalipa shilingi 29,000. Na hawa wanachama 500 tumewapata ndani ya wiki 3 tu. Vijana wa Young Africans wamelipa shilingi 29,000 na wako 500.
Zile zile kuleta taarifa zenu kwamba hamtaweza kuhudhuria siku ya Jumamosi ili ipangwe taratibu namna gani kadi yako itakufikia. Lakini tungetamani sana, na mimi kama mwenyekiti pia ningetamani sana mliokuwa mikoani, wanachama wetu wa Young Z, tujitahidini Jumamosi tuje Upepo Beach Garden, tupate kadi zetu pale, tupige mapicha pale, tuzindue tawi letu kwa pamoja. Sasa Jumamosi inakwenda kuwa siku ya namna gani? Tumetengeneza msemo mmoja mzuri kabisa ambao unasema kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Cha kufanya Jumamosi, usijisumbue sana kuomba ruksa uko ulipo. Unaishi na nani, uko wapi, wewe ni Young Z, usijisumbue kuomba ruksa. Amka, piga kindege kwenye simu, tukutane Upepo. Taomba msamaha Jumatatu. Very simple. Yaani ruksa na msamaha, msamaha ni rahisi zaidi kuliko ruksa. Ruksa ina maswali mengi. Wapi unaenda na nani na nani? Msamaha ni neno moja, nisamehe, ishapita hayo. Kwa hiyo mwanachama wa Young Z tuelewane, kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruksa. Jumamosi ni siku ya kindege. Ukiona wasipatikani, ujue nipo Upepo.
Naye akufuate Upepo.
Yaani ukinipigia ukiona namba unayopiga haipo, ujue niko Upepo. Mwenye simu niko Upepo. Kindege. Yaani Jumamosi ni mwendo wa vindege tu. Flight mode. Ta! Kindege kimesimama namna hii. Unipati. Vijana wote wa Yanga Jumamosi tuko Upepo Beach Garden kula raha. Nitumie fursa hii kuwaeleza wasanii, watu mashuhuri, waigizaji, sijui watu wote maarufu ambao ni marafiki zetu. Baadhi wamesha confirm ushiriki wao. Kuna watu maalum tutawaalika kwa ajili ya kuja kuleta burudani. Sisi hatulipi mtu hata 100. Kama wewe ni rafiki yetu tunakualika hapa. Usipokuja
Tunakununia mazima.
Tunakununia mwaka mzima.
Hivi tu.
Tayari rafiki yetu Harmonize ameshathibitisha atakuja yeye na timu nzima ya Konde Gang pale Upepo Beach Garden. Sasa ndio Poshi sipo.
Piga kipensi. Pendeza. Njoo tuenjoy pamoja siku ya Jumamosi. Ukija na jinsi pata utaona habaya hata kama umelipa. Sasa jinsi utachezaje? Hairuhusiwi.
Utaingiaje baharini?
Na tukaamua wanachama wote tukaoge, wewe unaogaje na jinsi wako? Tuje na kodi za kibichi bichi. Zimeanza. Nilikuwa naongea na mwanachama wetu mmoja hapa wa Young Z, dada yetu Nifa, ameniambia kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi atakuwa anauza kodi pale dukani kwake pale. Kodi zote za beach za Young Z Jumamosi zitapatikana pia pale. Kwa hiyo niwaombe sana sana wanachama wa Young Z tujiandae Jumamosi, twende tukaitetemeshe hii nchi vizuri. Twende tukafurahi, tukapate burudani ya viwango vya juu kweli kweli. Na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, tutawaalika wote, lakini pia kodi izingatiwe. Tafadhali Bwana Hussein Mchomvu na majinsi yako. Tutawaalika wote, lakini mje na kodi za kibichibichi. Ramadhani Mwelondo sijui yuko wapi.
Na msabaha.
Majinsi makubwa makubwa hayaruhusiwi.
Mavala.
Vaeni vitu simple simple vinavyoonekana kibichibichi. Yaani hata ukipigwa picha kweli. Kwa hiyo ukiona umekuja na kamera yako Upepo Jumamosi, hujavaa kodi ya bichi, utasameana, utaishia nje. Nje na nyewe mmependeza kamera begani, lakini umepiga vitu vyako. Hivyo hivyo kina dada. Pigeni kodi fulani hivi za kibichi bichi.
Zai anavaa sana majinsi, Zai wa East Africa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku ya Jumamosi pale Upepo Beach Garden kuanzia majira ya saa ndio shughuli itaanza, lakini kuanzia asubuhi ukiwahi hakuna shida. Njooni tufurahi pamoja, tuzindue tawi letu la Young Z kwa furaha kubwa. Mheshimiwa Priva, karibu kidogo pige maneno hapa.